Wapendwa, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi anayejifanyia mioyo ya waamini iwe hekalu la kiroho, na maombezi ya kindugu ya watakatifu yaungane na sauti zetu.
Wale watakaoweza kupiga magoti kwa ajili ya litania, lakini wengine kwa sababu ya mazingira mnaweza kubaki mmesimama.
Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, Mtakatifu Mikaeli, watakatifu malaika wa Mungu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Mtakatifu Yosefu, watakatifu Petro na Paulo, Mtakatifu Vincenti wa Paulo, Mtakatifu Andrea, Mtakatifu Yohane, Mtakatifu Maria Magdalena, Mtakatifu Stefano, Mtakatifu Inyasi wa Antiokia, Mtakatifu Laurenti, watakatifu Perpetua na Felista, Mtakatifu Anyesi, Mtakatifu Gregori, Mtakatifu Atanasi, Mtakatifu Augustino, Mtakatifu Basili, Mtakatifu Martini, Mtakatifu Benedikto, watakatifu Francisco na Dominiko, Mtakatifu Francisco Xaveri, Mtakatifu Yohane Maria Vianney, Mtakatifu Katarina wa Siena, Mtakatifu Teresa wa Avila, watakatifu wote wa Mungu, uturehemie, utuokoe katika uovu wowote, katika dhambi yoyote, katika mauti ya milele, kwa kujifanya mwanadamu, kwa kufa na kufufuka kwako, kwa kumpeleka Roho Mtakatifu, sisi wakosefu twakuomba upende kulisimamia na kulilinda kanisa lako takatifu. Upende kumlinda Baba Mtakatifu na wote wenye daraja katika kanisa lako takatifu. Upende kuwajalia mataifa yote amani na mapatano ya kweli. Upende kututhibitisha sisi na kutudumisha katika utumishi wako mtakatifu. Upende kulitakasa kanisa hili. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kristo utusikie. Kristo utusikilize.
E Bwana, tunakuomba kwa hisani yako uyapokee maombi yetu kwa ajili ya maombezi ya Bikira Maria mwenye heri na ya watakatifu wote, ili majengo haya yatakayotabarukiwa kwa jina lako yafanywe kuwa nyumba ya wokovu na ya neema, ambamo taifa la Wakristo likikusanyika pamoja likuabudu wewe katika roho na kweli, likajijenge katika upendo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Simameni. Na sasa katika sehemu hii ya tatu ambayo tumeanza kwa litania, Baba Askofu Mkuu atapokea masalio ya Mtakatifu Vincent na kuyazika altareni. Baada ya kupokea masalio hayo, wengine tunaweza kuketi tukifuatilia nasi kiibada. Alafu baada tunaweza kuketi. Baada ya Baba Askofu Mkuu kuzika masalio hayo, ataalikwa fundi kwa ajili ya kufunika kaburi hilo la masalio au kusil. Baada ya hapo itafuata sala rasmi ya kutabaruku itakayosaliwa na Baba Askofu Mkuu. Na baada ya sala hiyo itafuata sasa mipako mmoja ule wa altare na katika kuta za kanisa, kama Baba Askofu Mkuu alivyofafanua katika mahubiri ambayo ni katekesi ya kina inayohusu tendo hili na mahusiano ya kanisa na maisha yetu ya kiimani. Baada ya hapo, Baba Askofu Mkuu atavaa gremiale. Wengine wakiona wanaweza wakaichanganya na kuita kama zile za mnazotumia, lakini lugha ya kikanisa ni gremiale, sio hepron. Alafu atanyunyiza ama atamwaga mafuta juu ya altare na kuipaka uso wote wa altare mafuta hayo ya krisma. Na baada ya tendo hilo, katika hizo sehemu za kuta 12 nazo ataelekeza mapadre kwenda kupaka mafuta hayo ya krisma katika hiyo misalaba ambayo ameielezea Baba Askofu Mkuu. Na baada ya hapo vitaletwa vyombo vyenye moto vitano na kuwekwa juu ya altare, na Baba Askofu atachoma ubani juu ya altare, ikiwa ni ishara ya kumpendeza Mungu kwa sadaka na sala safi zenye harufu nzuri, kama sadaka ya Abeli yenye kupokeleka mbinguni kwa ishara ya moshi wa ubani. Baadaye Baba Askofu atatia ubani kwenye chetezo na kufukiza altare, na baadaye atafukiziwa yeye mwenyewe. Lakini baada ya hapo watafukiziwa waamini pamoja na kuta za kanisa. Baada ya matendo hayo, altare itapambwa sasa kwa vitambaa na maua. Ndipo wakati huo mishumaa na taa za kanisa zitawashwa. Yote ni kuashiria mashangilio ya adhimisho hili, pamoja na mianga ya sherehe itakuwa imewashwa kwenye viango vilivyowekwa kwenye kuta pale kwenye msalaba ambapo pamepakwa mafuta ya Krisma. Baada ya hapo tutaingia sehemu ya nne ya ambayo ni liturujia ya Ekaristi. Na baada ya komunyo kutafanyika tendo la kuweka rasmi Ekaristi takatifu katika tabernakulo. Karibuni kufuatilia tendo hili kuu na la kitakatifu, tukisali na kumwomba Mwenyezi Mungu ili hayo matakatifu tunayoadhimisha yaweze kuwa sehemu ya maisha yetu.
Tusimame. Ee Mungu Mwenyezi, unayetakasa na kuongoza kanisa lako, yatupasa kuadhimisha jina lako kwa mbiu ya shangwe, kwa sababu leo taifa la waamini latarajia kukutabarukia kwa shangwe nyumba hii ya sala, ambamo linakuheshimu kwa moyo, linalelewa kwa neno na kulishwa kwa sakramenti. Majengo hayo yadokeze fumbo la kanisa Kristo alilolitakasa kwa damu yake, ili ifanye na kuonyesha kuwa bi harusi wake mtukufu, bikira anayeng'aa, utimilifu wa imani, mama mwenye kutunza kwa uwezo wa Roho. Kanisa takatifu, nyumba, shamba la mzabibu teule la Bwana, ambalo matawi yake yaujaza ulimwengu wote, linalonyosha mpaka ufalme wa mbinguni, machipukizi yake yaliyotegemezwa na mti. Kanisa lenye heri, maskani yake Mungu na watu, hekalu takatifu lililojengwa kwa mawe hai katika msingi wa mitume, Kristo Yesu akiwa jiwe kuu la pembeni. Kanisa la mji uliojengwa katika kilele cha mlima, linaloonekana kwa wote, linalong'aa mbele ya wote, ambamo taa ya mwana-kondoo yang'aa milele na wimbo wa shukrani wenye heri wavuma. Basi tunakuomba na kukusihi, e Bwana, upende kutakatifuza kabisa kutoka mbinguni kanisa hili na altare hii, ili idumu daima kuwa mahali patakatifu na meza iliyoandaliwa tayari siku zote kwa ajili ya sadaka ya Kristo. Humo wimbi la neema ya Mungu lifunike makosa ya watu, ili wanao, e Baba mwema, baada ya kuifia dhambi wazaliwe upya kwa ajili ya uzima wa milele. Humo waamini wako waliozunguka meza ya altare waadhimishe kumbukumbu ya Pasaka, washibishwe kwa neno la Kristo na kwa mwili wake. Katika kutoka humo matoleo ya sifa yenye furaha yapande juu, sauti za watu zikiunganika na nyimbo za malaika na sala ya kudumu kwa ajili ya wokovu wa watu zipae. Humo maskini wakute huruma, wanaokandamizwa wapate uhuru, uhuru wa kweli wa watu wote, wajivike hadhi ya kuwa wanao hadi wafike kwenye shangwe ya Yerusalemu iliyo juu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Tunaweza kuketi.
Altare na nyumba tunayopaka kwa utumishi wetu, Bwana atakatifuze kwa nguvu yake, viwe ishara zinazoonekana za fumbo la Kristo na kanisa.
Sala hii ifike mbele yako, e Bwana Mungu, kama moshi wa ubani, na jinsi nyumba hii inavyojaa harufu nzuri, na kanisa lako lijae harufu nzuri ya Kristo.
Mwanga wa Kristo uangaze katika kanisa hii ili uyafikishe mataifa yote kwenye kweli yote.
Kanisa hili na mwanga wa kanisa hili, tunashuhudia uzuri wa pekee wa kanisa hili. Tumshangilie Mwenyezi Mungu.